Shukuru serikali yetu ya awamu ya sita, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyo chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nawashukuru kwa nini? Tunawashukuru kwa sababu nyote ni mashahidi, mnajua tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 tumekuwa na zoezi zuri, zoezi la kihistoria, zoezi la uhuru, zoezi linaloonyesha kwamba sisi ni binadamu tuliojitambua, zoezi linaloonyesha kwamba Tanzania ni nchi ya kidemokrasia, ni nchi inayoendeshwa kwa mujibu wa sheria, ni nchi inayoendeshwa kwa mujibu wa utawala wa sheria. Nashukuru kwa sababu ya fursa hiyo adhimu tuliyopewa ya Watanzania kuwachagua viongozi wao wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Zoezi lilikuwa zuri sana, kuanzia uandikishaji, namna watu walivyohamasishwa na kuhimizwa kujiandikisha, na viongozi wa dini tulikaribishwa, tulihusishwa, tulipewa elimu, tulisaidia. Nitumie nafasi hii kuishukuru serikali katika sura hiyo, lakini shukuru zoezi lenyewe la uchaguzi lilivyofanyika. Limefanyika vizuri ndani ya mkoa wetu wa Mwanza na tunashuhudia amani ilivyotawala siku ile, na tunawashukuru vyama vya siasa. Tulikuwa tunadhani hapa panaweza kutokea shida wakati wa kutangaza yale matokeo, lakini tunashukuru yale mahubiri yetu, maelekezo yetu, usia wetu tuliotoa kwamba atakayekuwa amebahatika kuchaguliwa na Watanzania apokee kwa heshima, na yule atakayekuwa kura hazikutosha basi amshukuru Mungu, tujipange kwa wakati mwingine. Nimeona katika hili tumevuka salama na vyama vyote vimekuwa tulivu, tumepokea kwa heshima. Nivipongeze sana vyama vyote vilivyoshiriki uchaguzi huu. Niwapongeze wananchi kwa maana wa Tanzania kwa ujumla, lakini niwapongeze wasimamizi, zile mamlaka zilizosimamia uchaguzi wamefanya kazi nzuri kwa uweledi mkubwa, tuwapongeze kwa hili. Lakini naomba tusiwe wezi wa fadhila, tuvipongeze vyombo vya ulinzi na usalama. Mfano kwa mkoa wetu wa Mwanza, mkuu wetu wa mkoa Bwana Saidi Muhammad Mtanda, wakuu wetu wa wilaya wote, kamati yake ya ulinzi na usalama, vyombo vya ulinzi na usalama kwa ujumla wamefanya kazi nzuri. Mwanza imekuwa tulivu na imepita salama katika kipindi chetu hichi. Wito wangu ni kuendelea kuwaomba Watanzania kwa ujumla tuendelee kuiombea nchi yetu kheri, baraka, amani, utulivu na mshikamano, kwa sababu bila amani maendeleo yote haya yanahangaika nayo Mama Samia hayatakuwa na manufaa yote, hayatakuwa na faida yote. Tuhakikishe kwamba tunaendelea kuiombea nchi yetu. Na wito wetu sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ni ule ule. Tunaiomba misikiti yetu yote iwe na utamaduni wa kufanya dua maalum kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Iwe na utamaduni wa kuiombea nchi amani na utulivu. Lakini niwaombe kwa tukio la tarehe 8 ambayo ni siku ya Maulid, tarehe 9 dua tutaifanya tarehe 8, lakini tarehe 9 siku ya uhuru, adhuhuri ya siku hiyo pia itumike ile tarehe 9 Desemba, adhuhuri au laasiri, misikiti yetu ndani ya mkoa wa Mwanza itumike sala hiyo kufanya dua kuwaombea wazee walioshiriki, waliosimama na wao kupigania uhuru wa nchi yetu. Mwisho, ndugu zangu, sio kwa umuhimu, lakini niendelee kuvishukuru vyombo vya habari kwa namna ambavyo vimeendelea kusimama na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa matukio yote. Wamekuwa sehemu ya kufikisha habari kwa umma, wamekuwa sehemu ya kusaidia kuwafanya watu wajue mambo mengi, maendeleo, harakati zilizomo ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza yana mchango mkubwa wa vyombo vya habari. Namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu ajalie maulidi haya tunayotarajia kuyafanya, Mwenyezi Mungu ajalie yawe yenye baraka. Tunawakaribisha wananchi wote wa wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza na maeneo jirani kuungana nasi katika tukio hili adhimu la maandalizi yote, na maandalizi yote yamekamilika na tunataraji ushiriki mkubwa kutoka kwa jamii nzima. Maulidi na maendeleo. BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pata majina yako tena.